Executive Coin Market.
This is a platform whereby you buy and sell coins, whereby making profits. There are 5 different types of coins with different profits. You can make a profit with a minimum amount of 1,500 shillings and there is no maximum. It also offers a minimum withdrawal of 300 shillings.
And once you invite a friend,
you get a profit of 5% of his or her first deposit.
The link below and let's make money together. Executive Coin Market.
Buy and sell coins anytime, anywhere.
any day, Tutengeneze do. Oh, yes. Darda Kitchen wishes you a Merry Christmas
and a Happy New Year this festive season, as they offer you larger percentage of discounts and wholesale prices of their advanced kitchen equipment. They offer you Bosch sufurias, grill pans, glasses, plates, portable blenders, mixers, dinner sets, catering dishes, and many more.
For more information and delivery,
please contact them with their number indicated on the screen.
Darda Kitchen is there for you this festive season. Yes. Hebu pika ugali bwana. Eh, bwana.
Yes. Hello, our world people. Thank you so much again for tuning in to True KTV. Tunasema ni asante sana for the subscribers returning and new subscribers. Tunakaribisha sana our loyal viewers and fans. We love you and tuendelee na moyo huo huo, tusonge road to 200K subscribers. Najua tutafika pale na imani. Yeah. And not forgetting our sponsors. Kama unajua pesa inakusumbua, you're struggling to make money, don't look other than Exclusive Coin Market. You invest and get your profits after 24 hours, depending on which amount you have invested. The more you invest, the more you gain. Not forgetting, Darda Kitchen is there for you to decorate your kitchen with fancy equipment, with advanced equipment, with new things. Not forgetting Vee Closet, offering decorations, house decoration, flowers, vessels, anything, any decoration. Pia wako na hizi, apart from decoration, wako na silicone spoons, a set one for the non-stick sufurias, so you can get them there. And the links are here on the description. Make sure you click where you want to go. Okay, yeah, tumengoja Albanus na Shem hata ndiye anafika. Sijui wameambiana ama nini. Okay, I don't know.
Sasa hajafika.
Nimepigwa simu, sio simu nimereceive tu sahi. So jana ameniambia amefika and I think hata sasa karibu kufika juu.
Sasa
Maybe anapanda stairs. So, Shem.
siharakishe.
Sasa ukipata Albanus amekuja na stress zake, mtasaidiana aje hapa? Juu mimi nilikwambia ukimuita na sina mtu wa kuwasaidia hapa.
Sina.
Mimi sasa I don't have any other thing than kuangalia. Unajua mimi ni mwanamke, siwezi ingilia vita ya wanaume.
Mimi simuogopi leo pia sana.
Eh? Eh. Yes, come in.
Hey, Bella.
Yes. Merry Christmas, happy Boxing Day.
Hao ndio wageni.
Karibu.
Mwanaume.
Yes. Habari.
Siko salama mimi.
Shida?
Bella.
Yes.
How was your Christmas?
My Christmas was good. Tuko salama.
Sasa ni wageni.
Ungefika kwanza nikuelezee kitu imefanya nikuite. Kwa sababu hata yeye amekuwa mgeni wangu. Sasa nyinyi wote ni wageni wangu. Kitu imefanya nikuite ni Shem amekuja huku 2 hours ago.
Wa? Nimekutembelea.
Na hajanitembelea.
Nahitaji msaada.
Hapana, hajanitembelea tu ati juu ni Boxing Day ama juu kulikuwa Christmas ni Eve celebrating, hapana. Amekuwa na kitu ya kusema. So Shem ameniambia walikutana na mke wako.
Mlikutana. Wakakutana.
Wakakutana. Na ni mke wako ndiye alimuita.
Mlikutana.
Yeah, tulikutana.
After kuachana nayo mlikutana na my wife.
Jana
Nakuuliza, after kuachana nayo mlipatana? Yaani mliorganize mkapatana?
bibi yako ndiye alinipigia simu. Na maybe kama
Haujajua walikutania nini?
Shem. Bado unaendelea na kunitafuta. Mlipatana kiaje?
hakuna acha kujifanya hujui.
Hmm?
Hiyo ni deal.
Nakuuliza mlipatana kiaje? Sijui aje, kwani mlipatana wapi na yeye?
Hiyo ni deal yenu.
Eh?
Hiyo ni deal yenu.
Mlipatana kiaje? Mlipatana wapi?
Nimekuambia wewe
Eh. Nakuuliza mlipatana wapi?
na mke wako, hiyo ni deal yenu mko nayo.
Eh? Je, we, nani? Kitu ya kwanza, je, yako wapi?
Je, kwa bedroom inakuja.
Mi nafanya madhara hapa sana leo.
Ah, tujakuja madhara. Ungesikia kwanza alikuwa ameitiwa. Kumbuka ni mke wako ndiye alimuita, si yeye aliita mke wako.
Wewe ndio na yeye ndiye alikuita.
Yeye ndiye alinipigia simu.
Eh.
Mm.
Yeah.
Eh, mkarinio.
Nini?
Mkarinio mapenzi ama?
Ile vitu aliniambia labda mbele akuelezee.
Mm?
Juu mimi
Oh, mi ni mwanaume. Let me give you time. Hasira hasara.
Sasa ameniambia walikutana na ni Anita alikuwa amemuita wakutane kwa hoteli, na after amekutana akamnunulia chakula
Huyu akamnunulia
Anita.
wa pesa yangu.
sijui.
Bado naendelea na kula pesa yangu. Mwanamke anakununulia chakula.
Sasa ukiitwa hata wewe unaweza kataa.
Mwanamke anakununulia chakula. Of all the others.
Nakuuliza, nimekuuliza hata ukuwe na pesa aje na uitiwe kitu.
We, kwani wewe ni mwanaume wa aina gani wewe?
Sasa badala usikize venye mnaambiwa,
Unajua kuna vitu zingine
ama unajua ni kama unajua tu chenye kinaendelea, kama hutaki kuelezea.
inabidi nishangae. Unaitwa na mwanamke, unaenda, anakubaia chakula.
Kwani hujaitwa?
Eh? Kwa nini wewe ulienda?
Kwani hujaitwa? Juu niliitwa naweza deal gani?
Ni kama kulikuwa na deal.
Ndipo nataka nijue ni nini hiyo aliniambia Anjeni.
Mm.
Bella, simuelezee.
Okay. So wakanunua chakula wakaanza kuongea, na the main thing yenye naona waliongelea hapo, kwanza kitu ya kwanza alikejeli Shem. Najua Anita na madharau, alimkejeli na kumtusi we maskini, vitu kama hizo.
Si hiyo sio matusi hiyo, si ni maskini. Already ni maskini.
Ongea aje.
Yeye ni maskini, wewe ni maskini. Hiyo sio matusi.
Pesa ni ya muda bro.
Mm?
Najua aliye juu mngoje chini.
Ni ya muda na ni okay. Pesa ni ya muda. Mbona ikakuacha?
Nimekwambia pesa ni ya muda.
Mm. Ulitumia ama ilikupata wewe ama mm.
Pesa huisha. Yeah.
Wanaume husota, lakini hiyo kusota ya kuitiwa chakula, that is too much.
Jipe time. Hata wewe unaweza sota.
Unabaiwa chakula na mwanamke. Unakaa chini unamwangalia tu, unaacha anaenda kulipa bill.
Sasa unaona tu chakula, huoni ile maneno naambiwa.
Hmm?
Bella, au ni ile maneno naambiwa anaona tu chakula.
We, ni hoteli ama ni club? How sure are you it was an hotel?
Ilikuwa hoteli juu kulikuwa na waiter na vitu aliitisha, nilisikia akiitisha chai, samaki, ugali.
Mm. Waiter ulimuona?
Okay, yeye ametuletea tu sauti, alisema alifikiria kona ni vizuri ya record. So ametuletea tu the audio.
Okay, nipatie the important part of it.
So the main part ni kuwa
Ile crucial ndio nijue.
alikuwa anataka Shem aachane na historia ya Zawadi na amlipe 200,000.
Achane. Eh? Alipwe.
Mwambie tu aseme tu ukweli.
Eh, alikuwa anataka ambribe.
Unataka kunibribe.
Naona venye ile siku Kamacha alikuja hapa.
Why should you be bribed? Kwa nini nini? Kwa nini akulipe? Nini unaingilia? Kwa nini unalipwa ya nini?
Juu mnajua mtoto ni wangu.
Unasikia?
Sasa
Unasikia maneno? Unasikia?
Hapana,
Unasikia maneno nakwambia? Unasikia maneno nakwambia?
Sasa si nimekwambia.
hebu achaneni.
Mbona nimekwambia ngoje, mbona ngoje nikwambie.
Ngojea, ngojea msikie.
Unasikia maneno nakwambianga wewe?
Wewe ndio unapeana pesa alafu unaanza kupigana hapa.
Hmm? Mtoto mgani wako?
Mtoto Zawadi mtoto wangu.
Mtoto mgani wako? Mtoto mgani wako?
Albanas tulia.
Nimekwambia Zawadi.
Mtoto mgani wako?
Zawadi nimekwambia ni mtoto wangu.
Mtoto mgani wako?
Sasa hii vita yako saa yote.
Mtoto mgani wako? Mtoto mgani wako? Mtoto mgani wako?
Mbona unapenda vita sana?
Hmm? Mtoto mgani wako?
Mimi nimekuja hapa kwa amani.
Nakuuliza ni mtoto mgani wako wewe?
Nimekuja hapa story ya amani kabisa.
Kino utaniona wewe.
Mimi sitaki story ya vita.
Utaniona.
Kama ni vita, Bella.
Ni mtoto mgani wako? Uko na mtoto mgani wako?
Ngoja, wewe usisikie statement.
So hata hujamaliziwa ni nini inaendelea na wewe ni
Wewe
Albanas sikiza statement.
vita.
utanipata wewe.
Wewe ngoja ngoja kwanza.
Ni vile tuko kwa wenyewe. Hapa nje tutajuana na wewe.
Mimi siwezi toka nje na wewe kama ni vita.
Lala huku.
Kamacha amekuja. Kamacha amekuja kuhonga Shem kwa sababu anamwambia aachane na story ya Zawadi. Kwa nini anataka aachane na story ya Zawadi?
Hiyo story inaacha. Kwani kuna kitu yako iko hapo wewe?
Kwa nini unataka kunipatia pesa?
Eh? Nakuuliza kuna kitu yako iko hapo?
Kwa nini bibi yako anataka kunipatia pesa?
Ni kama tuelewani Albanas. Albanas ni kama elewi.
Anaelewa kila kitu ni kujifanya.
Albanas.
Naelewa na nini?
Kamacha anataka kuhonga Shem 200,000.
Anaelewa.
Hakuna. Bella.
Eh.
Wacha nikwambie nini kitu ya kweli sasa. Huyu mwanaume asipoondokea hii story.
Oh, so unajua pia wewe.
Sio ati kuondokea hivyo yani. Chenye anadaisha hakuna kitu yake.
Eh.
Kwa hivyo you better surrender mapema, sawa?
Sikiza. Sikiza, mimi nimesema hivi.
Hakuna kitu yako iko hapo.
Okay, nikuulize unasema kuna kitu ya kwani mmeshirikiana na Kamacha?
Na hiyo pesa ilikuwa unapewa ya nini?
Mke wako ndio na wewe muulize hiyo maswali.
Hakuna kitu anazambia kama hiyo.
Pigia bibi yako muulize hiyo maswali juu ni kitu unajua. Wewe ndio ulikuwa umemtuma. Kwa nini unataka kunipatia?
Mtoto anajua ni wangu, hakuna kitu aliongea kama hiyo.
Kwa nini unataka kunipatia pesa?
Hakuna pesa alikuwa anakupea wewe.
Na kama mtoto ni wenu, kwa nini unataka kunipatia?
Hiyo ni kitu umejitengenezea.
Kwa nini unataka kuninyamazia? Kwa nini?
Ati 100,000 ndio nikanyagie hiyo story. Ukanyagie story gani?
Nimesema Bella.
Hamna kitu yako hapo. Mimi ndio nimekwambia.
Hata ulikuwa umemaliza kumuelezea.
Siko imemaliza.
Sasa hii vita.
Sasa
Mimi nashindwa, hao watu wanaishingi haki kwa nyumba.
Ampatie 200,000.
Aachane na hii story. Kwa nini anampea aachane nayo kama anajua Zawadi si wake? Kwa nini? Mimi sijui kwa nini unakasirika, usijui uelewi ama ni nini. Kamacha ameita Shem ampe 200,000 aachane na hii story ya DNA ya Zawadi.
Na sikubali uchukue.
Siwezi kuchukua.
Kwa nini akubali hata wewe Albanas?
Kwa hivyo hiyo ni mpango wenu mko nayo.
Sikubali uchukue. Sikubali uchukue. Kama wewe ni mwanaume kubali uchukue.
Nimekuambia siwezi kubali.
Kama wewe ni mwanaume kubali uchukue.
Siwezi, sitaki pesa. Na hakuna pesa inaweza nunua mtoto.
Upewe pesa yangu.
Si wewe ndio umenitumana?
Ndio nini uondokee.
Unaona huyu mtu ananifanya?
Bella. DNA itakuwa kitu ya lazima. Hata kama sina pesa, DNA tuifanye.
Hata hivyo mimi ndio nataka. Mimi nitafanya lazima.
Utaifanya? Utaifanya?
Nitaifanya.
Na utashangaa sana hakuna kitu yako iko hapo.
Wewe ndio umedanganywa. Wewe ndio umedanganywa.
Hata jicho, even a single hair in your head, hakuna kitu hata yako hapo.
Sasa wewe sasa nikuulize Albanas, surely kama mwanaume. Sasa wewe mtu black na mtoto ni mweupe, mnatoana wapi? Wewe unadanganya.
Yaani unikulia, alafu uende unikulie tena, yaani uende uchukue pesa tena.
Wewe unadanganya. Nimekuuliza wewe unadanganya.
Huyu jamaa huyu. Ai. Hiyo miaka yote ulikuwa wapi?
Bella.
Sasa hivi unakuja kudaisha mtoto.
Bella. Mi hii issue ile nataka hapa, nataka twende hadi DNA.
Nakuuliza, where were you at that time?
Mi sitaki pesa zao. Pesa zao wakae nazo.
Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi hiyo wakati yote?
Hata kama nilikuwa wapi.
Hmm? Ulikuwa wapi hiyo muda yote?
Wale watoto wamezalisha hata huko nje, unawajua wewe?
Hmm. Mi niko na watoto wangu legit.
Wakati wagani?
Hawa watatu.
Wagani?
Mmoja ako na wawili, Zawadi ndio wa mwisho.
Zawadi si hakuna, hana mtoto wako. Zawadi si mtoto wako.
Umezalisha wangapi? Sio wangu, sio wangu. Jamaa kuna madharau.
Kamacha wache sikiza.
Jamaa kuna madharau.
Kwa hivyo Albanas una support
Ongea tu kweli.
Shame, uko na madharau.
Kamacha? Una support Kamacha kupewa huyu pesa ndio achane na hii story?
Mi kuna kitu yenye nataka ndani yake. Nataka ichukue hivi kidogo hivi.
Na niulize kwa nini uko ni kama uko side ya Kamacha?
Hizi.
Nitamonita venue zake zote sasa.
Unaona? Unaona watu ni kitu wanajua.
Na hata hiyo na nataka unionyeshe hiyo nini hii story yote.
Ni kitu wamepanga.
Na nataka kuisikiza mimi mwenyewe.
Nitakutumia, utamtumia nini before atoke hapa?
Nani?
Oh, yeye ndiye amekuja nayo ama ni Kamacha?
Hiyo nini? Eh, yeye ndiye amekuja nayo. Kamacha obvious haizi leta.
Oh, mimi nilikuwa oh, yes, oh yes, oh yes, oh yes.
Hiyo sikiza, hiyo ni evidence.
Oh, yeye ndiye amekuja nayo. Heimu yake alikuwa anatakaje ndio akuletee?
Anaenda ndio ujue.
Amesurrender ama amefanya nini?
Hiyo ni evidence.
Ujue ikuwe kama evidence.
Mhm.
Kwa unajua hata angekuja kuniambia na maneno mimi hata singekubali. At least kuna evidence, eh?
Mm.
Kuna hard evidence yenye naweza sikia niseme ukweli walikuwa na Kamacha na aliongea hivi na hivi.
Hakuna kitu yako iko hapo, jamaa.
Sikiza, mimi niko na evidence.
Yaani utafute uoe.
Mnataka kunipatia pesa, mkae na mtoto wangu.
Hmm?
Naye sitakubali.
Nimesema tunaenda hadi DNA.
Ulikuwa wapi hiyo muda yote?
Sasa wewe unaniuliza mahali nilikuwa.
Ulikuwa wapi? Ulikuwa umekufa, ulikuwa umeenda ng'ambo, ulikuwa wapi hiyo muda yote?
Nilikuwa na shughuli. Nilikuwa na shughuli kama mwanaume.
Hmm?
Kwani wewe unanga shughuli?
Mwanaume, unajua mimi hata na shida ya kuelezea huyu. Mimi ni mwanaume kama huyu, lakini huyu
Sasa
imefika mahali nafikiria hata nashindwa nitamwambia nini.
nyinyi mnaishingi aje hapo kwa nyumba yenu?
Hmm? Tunaishingi kama bwana na bibi.
Mnakuanga na amani?
Eh?
Mnakuanga na amani kwa nyumba yenu?
Kabisa.
Unajua wacha nikwambie.
Amani iko kila mahali. Kutoka sitting room, bedroom, bathroom, kila mahali kuna kuanga na amani.
Ile siku tutapatana, ile siku mtanipatia mtoto wangu.
Unaongea hivyo?
Mimi hakuna kitu naogopa.
Bado unaongea hivyo?
Kama ni kuniua mniue, lakini mnipatie.
Sasa kama unaongelesha hiyo sasa.
Sasa mimi
Ona Albanas.
Mwanaume umenizoea wewe.
Sasa kwa nini unakasirika?
Umenizoea. Umenizoea wewe.
sasa Bella,
Umenizoea wewe.
Eh?
Bella
Ona,
Ni
simsaidie.
nitie
mtoto mgani
Bella,
Jay tena.
wako?
Bella nauliwa ukiwa hapa.
Sasa mimi nakusaidia aje?
Ni mtoto
Bella nauliwa ukiwa hapa.
Nilikwambia ukiita mimi si nilikwambia ukiita Albanas
mgani wako? Mtoto mgani wako?
Suite je huko.
akupige.
Mtoto mgani wako?
Bella, Bella,
Mtoto mgani wako? Mtoto mgani wako?
Albanas wacha.
Bella.
Mtoto mgani wako?
Sunitie je huko.
Albanas. Albanas mwache.
Mtoto mgani wako?
Mimi si nilikwambia ukiita Albanas hapo ukasema utajiweza, wewe ni
Sasa
Hakuna kitu yako iko hapo wewe.
mwanaume.
nimekwambia uite je huko.
Mimi nakuvunja mimi.
Sasa nilikwambia Jay ni mgonjwa atakusaidia aje?
Anisaidie.
Si nilikwambia ulisema utajiweza.
Sasa hii ni vita umekuja ama kuongea tuongee?
Wewe ndio ulitaka, mimi nilikwambia.
Unasema ni mtoto mgani utachukua? Huyu jamaa huyu navunja huyu.
Zawadi ni mtoto wangu.
Huyu namalizana na yeye saa hii.
Sasa hii saa yote ni vita vita.
Sasa kama mtoto ni wako usikubali tu DNA ifanywe mara moja. Uende
Mbona
Ongea story.
ufanye kuliko kuongea na mdomo.
hawakubali?
Sema tena mtoto ni wako, utaniambia ni mtoto.
Mbona hawakubali tufanye DNA? Kama mtoto ni wako, kwa nini hawakubali?
Sasa hii DNA inashinda ikifanywa na mdomo, ifanywe yenyewe.
Sasa
Mimi nilikwambia hii idea ya kuita Albanas hapa ndio uko peke yako na Jay ni mgonjwa, kuna mtu akukusaidia. Uka insist nataka akuje ajione sasa.
mi Zawadi nimesema ni mtoto wangu.
Unaniambia ni mtoto mgani wako wewe? Hmm? Huyu mwanaume huyu. Hmm?
Albanas.
Huyu mwanaume huyu.
Albanas hata wewe,
Bella.
Albanas hata wewe. Hata ukiangalia huyo mtoto.
Na ako na bahati.
Albanas.
Huyu jamaa niumizie hapa kwako.
Hapana, wewe msimwaganie damu hapa.
We, ama niite askari.
Askari afanye nini?
Sasa huyu mtu si ananipiga mimi.
Unajua mimi nilikuona kwanza mara ya kwanza before tupige simu. Nikakwambia ile siku venye alikunyoroshea hapa unamuita tena na sasa hakuna mtu akukusaidia.
Sasa ningefanya aje?
Na
Sasa ningefanya aje?
Unajua hiyo siku kamacha at least alikusaidia.
ukitoka nje utafute kwenye utapita.
Sasa ningefanya aje?
Mimi si nilikwambia
Singesema kweli.
Kama hiyo ni threat, ikuwe threat.
ni sawa umesema kweli lakini wewe uka insist tuite Albanas.
Kama hiyo ni threat, ikuwe threat.
Kwani
Wewe tafuta kwenye utapitia.
sasa
Tuko kwa wenyewe sasa. Tafuta kwenye utapita wewe.
mimi sitapata ukweli. Sitapata ukweli. Sitapata mtoto wangu juu ya vita. Si kuna sheria?
Sasa ubaya wenu nashangaa ni mnapigania mtoto mwenye hata nyi wote hamko sure kama ni wenu.
Sasa mimi
Unaomba?
Unaomba nini?
naomba tufanye hivi. Nataka tuende DNA.
Tunaenda ya nini? Tunaenda ya nini?
Nataka kila mtu, nataka tujue ukweli.
Nakuuliza tunaenda DNA ya nini?
Juu hii kunifuruga, mnanifuruga, mnanionga, pesa nitachangisha.
Unataka kujua ukweli? Uko na pesa? Uko na pesa nakuuliza? Uko na pesa ya DNA?
Nitachangisha pesa.
Uko nayo?
Nitachangisha.
Kama uko nayo hata tuende saa hii.
Sina pesa lakini nitachangisha pesa.
Sio ndio uze hiyo kauba.
Sasa nimesema siuzi, nitachangisha.
Enda uuze hiyo kagari.
Bella ni mabeshte zangu,
Okay, mimi nitajitolea, nitatolea chenye nitatolea. Sio damu ama nywele ama nini ama nini ama kama ni kucha watoe. Nimeamua sasa. Na utaaibika sana wewe.
mimi ama wewe.
Sasa na Albanas ukipata Zawadi si wako.
Hmm?
Na ukipata si wako.
Huyu hata mtoto si wake.
Bella, naongea aje wewe?
Hii ni kifua tu anatumia.
Nipate mtoto si wangu?
Nikuuliza tu
Aje sasa.
Anatumia tu kifua.
Nikuuliza tu pale tu si wako. Unajua hapo.
Okay, kama iko hivyo, nipate si wangu, nipate ni wa huyu. Nakwambia hiyo mzingo nitakuletea ili nikuwekelee hivi nikwambie sawa. Roho safi.
Basi ukubali tu mapema. Juu kitu ni ukweli, ni ukweli.
Nitakupea, nitakubebea hiyo kamacha, nimwekelee hapa nikupatie wewe.
Nimekwambia ukubali mapema.
Na utakuwa umeniokolea sana.
Kwa hivyo hata unasikia umefinywa mahali. Ongea tu kweli kama mwanaume.
But the rest of your life uta regret.
Sasa nitaregret nini na mtoto ni wangu, kama acha atakuwa bibi yangu.
Sawa. Endelea na kusema ni wako. Endelea na kusema ni wako juu tuko kwa wenyewe. Tuko kwa wenyewe.
Hapana, si story na wenyewe.
Endelea kusema tu ni wako.
Si story na wenyewe.
Damu ndio itasema.
Na sijui ni kwa nini ulikuwa si ungeniita na huko nini? Si ungeita Bella na huko kwa club ama umuite nini ama uite J, I mean J.
Nikuite nini? Sasa
Sio Bella, uite J, tupatane club, peana hiyo nini, muelezee hiyo story yote.
niite bibi ya niite bibi ya wenyewe kila.
Alafu kuja uniambie nini mtoto ni wako.
Hapana. Kwa nini nikuite? Mimi sina namba yako. Na singetaka nikuite.
Hapa ni kwa wenyewe. Hapa si kotini.
Mimi sina namba yako. Nilikuwa nakuja mahali najua nasaidika.
Najua uko nayo ulipewa. Kama ulikuwa na Kamacha na kama kuna kitu alikuambia, basi hata namba yangu uko nayo.
Na nani? Namba yako. Uko na uhakika gani kwa namba yako?
Na kama hauna yangu, kama hauna yangu mimi niko na yako.
Ulitoa wapi namba yangu?
Niliokota chini. Nilipewa na Safaricom. Stupid. Hiyo sio maswali namuuliza.
Albanas. Nimekuambia story ya vita na matusi sitaki. Ni tujue
Yule jamaa anampatia kazi, nampigia simu. Eh? Unafanya kazi zote.
kazi gani unasema.
Hata kwa bedroom.
Kazi gani unasema?
Unabeba mtu anaenda kukubeba.
Wewe ulichukua bibi ya wenyewe, unaanza kuongea hizo maneno unaongea.
Oh, bibi alikuwa wako?
Hujui.
Alikuwa wako?
Hujui.
Alikuwa nikachukua. Nini ilikuwa imekushinda?
Sasa ulichukua mtoto wangu, ulichukua bibi yangu akiwa na mimba.
Okay. Okay, let's geuza that story.
Hmm?
Alikuwa wako?
Alikuwa nani?
Alikuwa wako?
Kwani wewe hata wewe hujui?
Oh, nilichukua akiwa wako.
Alikuwa nani?
Hiyo miaka yote nimekaa na yeye alikuwa wako.
Wewe wacha kushinda.
Wewe ndio uliingilia.
Wacha kushinda ukijifanya.
Nakuuliza wewe ndio uliingilia ama mimi ndio niliingilia?
Nimesema wacha kushinda ukijifanya. Ulipata bibi wa mtu akiwa na mimba na akakudanganya juu ulikuwa na ulaifu zako, ulikuwa na pesa, ukaona umeangukia kidosho.
Huyu jamaa nimwambie nini huyu? Oh, isipokuwa okay, isipokuwa kuna mtoto mwingine mko naye isipokuwa huyu. Okay, let's assume she is yours. Kuna mtoto mwingine.
Wewe hata hujui. Hujui bibi yako, unasema ni bibi yako na mjui.
Nakuuliza mko na mwingine.
Si ndio nimekuuliza?
Mimi hata nilisikia mamangu akimshuku akisema ako na watoto sijui nini. Mko na mwingine?
Nimekuuliza hujui bibi yako vizuri.
Eh? The other side of the coin. Suppose ni wako sasa.
Hujui bibi yako.
Alikushinda juu ya nini?
Mimi siwezi kaa na bibi simjui. Na mimi hakunishinda kitu ya kwanza.
Bro.
Nilikuwa nimeenda kazi mbali.
Bro.
Obvious wanawake wako hivyo.
Nakwambia bro, sikiza. Unajitafutia kifo wewe.
Wacha kujidanganya na pesa bro.
And I'm not threatening you.
Wacha kujidanganya.
Mimi sikufichi. Hmm?
Nimekwambia wacha kushinda kujidanganya hapa na pesa.
Hmm?
Pesa sio mapenzi.
Nakwambia ile gharama nimetumia kwa huyo mwanamke wewe. Eh?
Juu ako after money.
Hata nikianza kukuelezea hivi kutoka chini mpaka juu, A to Z. Eh?
Si unaona hata leo si unaona hata leo amekuja.
Akili nini, akili yangu itaruka. Sawa? Akili yangu itaruka.
Si unaona hata ameniletea pesa.
Kwa hivyo the moment unakuja hati kuleta mavitu zako hapa sijui nini, na maskini yako unakuja kutusumbua hapa, unasema mtoto ni wako.
Pesa ndio inakusumbua wewe. Acha nikwambie ukweli. Huyu mwanamke si wako.
Mtoto si wangu.
Hata wewe ungenipea time, ningekwambia ile vitu alikuwa anasema kukuhusu.
Oh, endelea.
Lakini juu wewe siwezi kuambia saa hii. Na sitakwambia.
Nakwambia ajuaye baba mtoto ni mama.
Wewe utajua tu mwenyewe.
Na hiyo narudianga kila siku.
Kwa hivyo hata una umeamini.
Kwa hivyo kama uliambiwa mtoto si wako, si wako.
Ni sawa.
Kwa hivyo
Si alisema nikisikia.
Albanas, ni sawa venye umesema ajue baba mtoto ni mama, si ndio? Kama nini mtoto si wa Shem, kwa nini mama mtoto anakuja kuambia Shem anyamaze?
hebu muulize hiyo swali.
Umejiuliza swali?
Okay.
Kwa nini anakuja kuambia Shem anyamaze?
Bella, Bella, kusema kweli pesa iko. Kamacha ako na pesa. Sio pesa yake, ni pesa yangu. Kwa hivyo ni vile unaonanga ukiwa na ex. Hiyo ilikuwa kitu chini ya maji. Mimi mwanaume sijui anaweza kuwa
Sasa kitu ya maji anamaanisha aje?
ni ile sijui ni ile kuropoka.
So mlikuwa mmepanga na Kamacha?
Walikuwa wanaongea kisiri, si ndio? Walikuwa wanaongea kisiri. Labda anataka kumchangia kitu kidogo kwa hiyo pesa yangu.
Sikiza nikwambie.
Anjiinue.
Sikiza.
Unajua hana kitu.
Bella.
Hmm? Kuna pesa anataka kumpatia.
Unaona hiyo unasikia kiburi hao watu wako nayo?
Mi hata nikiachana na nini my tuseme hiyo huyo my ex, siwezi mwacha hivyo ati niwe siwezi msaidia. Kwa hivyo juu pesa iko. Kusema kweli pesa iko. Ile pesa naweza assume, naweza guess iko kwa account ya Kamacha. Our account ni yetu.
Unasikia?
Although sio joint account.
Unaweza guess?
Yeye ndio manage.
Kamacha ndiye ana manage.
Yeye ndiye ana manage hizo accounts.
Nimekwambia huyu mwanamke,
Wow.
Kwa hivyo anaweza nini? Anaweza kuwa na pesa mingi sana.
Hebu vuteni kiti yangu.
Anaweza kuwa na nini?
nimekwambia huyu mwanamke amebebea Albanus akili.
Mm.
Hata hajui nini anaendelea.
Mhm.
Amefungwa tu na mapenzi, mapenzi hajui ni ya wapi.
Kamacha ndiye ana manage bank account yako?
Ndiye manager.
Albanus ya karibu.
But hakuna pesa yenye naweza hitaji nikose.
It's okay.
But as long as unajua saa hii kwa saa hii, eh?
Okay. Mm.
Kwa saa hii hatuko pamoja.
Mm. Mhm.
Ni kuvurugana kuvurugana kwa nyumba ni vita. Kama saa hii hatusikizani hata kidogo juu ya huyu mwanaume.
Sawa, msikizani na manage account
Unasikia anajifanya.
Na mimi nilikuwa nataka the finally ile
yako.
Sikiza,
kitu ya maana nataka ni hiyo DNA ithibitishe.
Mhm.
Nataka hiyo thibitisho ya DNA. Na huyu hakuna mahali atachangia.
unasikiza.
Mtoto ni wangu.
Unasikia huyu ni kujifanya anajifanya.
Eh.
Zawadi is mine.
Zawadi si wako.
Kwani amenifuata? Hebu angalia.
Mm.
Ati huyu anakwambia nini hapa?